Uliwahi kuviona hivi?
Sana kwa macho yangu. Kwa sababu kuna siku nyingi sana lakini ilikuwa mwaka karibu sana. Ilikuwa mwaka kama
Mpaka vilikuwa vikiingia huko mpaka kule viko, maanake naona na huku vile vile.
mpaka sasa. Wakati haya nakwambia unaona kama fanicha kama hivi?
Ehe,
Basi kama ndio vimokomoka au lakini nyumbani ndio mchongo ule uko ule kuwenu kama hivi.
kama huo.
Vitu.
Sasa hivi mbona vimebadilishwa au maana naona hivi ilikuwa ndo vyenyewe hivi eh?
Venyewe asili kama ndio kama hivi. Sasa hivi kama kwamba ni kuomoka kuondoka baada ya kuondoka hivi vikabaki hivi kwa ndani, lakini kama kwamba hivi nje hivi vilikuwa ndani.
Walikuja wakavikia watu zamani tena, vilivyoshondoka hivi watu wakaja tomea tomea hivi, wakatomea tomea hivyo,
Barabara. Barabara haiwezekani. Yote ilikuwa ni kama hivi hivi.
ilikuwa hivi hivi.
Hivi. Sasa kama unaona kama ilikuwa imebadilika ni hao watu wanaokuja karibu, lakini hapa mwanzo wake ilikuwa ni hivi. Mwanzo wake ilikuwa ni hivi. Mwanzo wake ilikuwa ni hivi.
Na haya unayakumbuka haya
Haya nakumbuka mimi binafsi haya. Haya nakumbuka mimi binafsi haya.
mabakuli?
Mabakuli. Lakini sio bakuli kama hizi za kisasa, bakuli hizi sahani kama hizi. Yalikuwa kwa kweli haya mabakuli yalikuwa kama aina ndio nakwambia ilikuwa ya aina yake tu, hatukujua kwa ni kaure, lakini ilikuwa aina yake, sio kaure za kisasa hivi hivi kama visahani hivi.
Kaure ya kaure,
Yalikuwa mitungi tungi hivi kama siku zile ilikuwa ni ya kaure, lakini haikuwa kaure. Ilikuwa aina yake peke yake.
Unaikumbuka milango ya humu, milango iliyokuwa msikiti huu
Milango kwa kweli ilikuwa ndio hivi hivi, maana yake huu msikiti ni hivi, halafu tena huku kulikuwa na kama huu msikiti kama ni hivi, lakini halafu upande huu ilikuwa ni barabara seblingi, baraza, wala baraza huku na huku.
baraza baraza huku na huku.
uliezekwa msikiti?
Msikiti haukuwezekwa, ulikuwa jengewa hivi, hakujengwa kama bati, hakujengwa hivi, ulizekewa kwa chokani kama ilikuwa hakuwa na bati.
Haya, shafahamu engineer eh? Ehe, ndio hiyo hiyo.
Kwa hivyo ilikuwa kama mfano wa mzunguko hivi eh?
Baba kama
Mfano waona hicho kibla kilipokaa, waona hiyo sehemu yake eh?
basi kama huku kama maisha mzunguka hivi.
Kama hivyo eh? Kama hivyo
Kama uko juu kulikuwa kama hivi, imejengwa kama hivi.
Barabara huko huko ni kama hivi mzunguko, na halafu na sehemu nyingine mzunguko hivyo hivyo. Haikuwa mzunguko mmoja kabla, ilikuwa hapa na hapa mzunguko, hapa na hapa mzunguko mpaka ukamalizika ujenzi huu uwezekaji wake. Haikuwa moja kwa moja, hata ilikuwa kama hapo na hapa ni mzunguko, walikuwa na sehemu nyingine mzunguko mpaka ikamalizika msikiti. Haikuwa moja kwa moja hivyo.
Kwamba halikuwa moja kwa moja hivi lote likawa lime.
Kama kwa hai.
yaani ni kama hivi hapo hiyo si baraza hiyo, basi hapo ilikuwa kuna dumu hiyo, na hapo na hapo ile kwa
Wala. Na hapa hivi hewa ikahika hivi.
Kama dumu matatu.
Mara kama hivi.
lakini kuja kwa ndani huku unaona ile mzunguko kama uko hivi.
Haya baba,
Kwanza mimi ni Mwinyi Hassan Shoka wa Tumbe, mkazi wa Tumbe Kidongoni. Umri wangu miaka 65, 95, sio 95. Msikiti kwa kweli, msikiti tulihadithiwa tu, maana ni mambo ya zamani sana, siwezi nikafahamu moja kwa moja, lakini tulihadithiwa tu kwamba msikiti wa Msikiti Chooko ulikuwezekwa kwa njia za mwemvuli. Umeporomoka. Zamani ulikuwa jadidi, lakini sasa hivi kidogo umeporomoka. Tufahamu tulivyokuwa na sasa utakuta vingine.
Kwa ndani mlikuwa mnaona vitu gani?
Kwa ndani ilikuwa kulikuwa na vifanicha vibakuli bakuli, lakini leo hivi havimo tena. Vilikuwa vifanicha chungu mzima, lakini leo havimo tena.
vibakuli hivi vilikuwepo wapi?
Huku kiblani huku mbele ilikuwa kibla mbele, kiblani maana
Hebu tuambie, huu msikiti ulijengwa kwa vitu gani hasa? Saruji? Hebu tuambie hivi.
wakati huo saruji naona kama kweli kwa hakuna, ilikuwa ni chokaa Vitu kama hivyo. Maana ilikuwa ni jengo, ni zana za chokaa tu.
Chokaa na nini.
Na chokaa mchanga ndio vitu kama ilikuwa saruji hakuna wakati huo. Na hata ikiwa ilikuwa iko ilikuwa sio matumizi ya, haikuwa matumizi ya.
Kwa hiyo huu msikiti tunaona mbele kuna majengo, mbele ya msikiti kuna majengo. Haya majengo gani
Majengo kwa kweli, majengo ya hapa msikitini kama sasa kujenga nyumba hivi the fence ndio kwa sababu tulikuwa tumia nini kama ni fence sasa tunatumia kama ni fence, lakini alimradi huko msikiti mkubwa na huko nyuma pia kulikuwa na majengo, lakini kama ni hiyo fence tu kama kuzungushwa.
haya hapa? Kulikuwa na makaburi
Makaburi hapo chini ya msikiti ilikuwa makaburi yako, lakini ya watu ya maalum wenye kusabika sabika wale watu, maana kama kwamba huyu ni mkubwa zaidi,
katika dini, wale wakubwa,
wale wakubwa zaidi,
watu mashuhuri kwenye dini, maulamaa.
mashuhuri kama huyu pia inawezekana hivyo ndio.
Unafikiria maulamaa hao?